Na mtazamaji, shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Kitale hadi Webuye zilitatizika baada ya wakazi kufanya maandamano na hata kufunga barabara hiyo, wakidai kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wauzaji wa dawa za kulevya zinazoathiri vijana katika eneo hilo. Na wakazi hao walivunja duka linalodaiwa kuuza dawa za kulevya baada ya mwili wa msichana wa miaka 7 kupatikana karibu na duka hilo wiki jana. Tumpate mwanahabari wetu Frida Okachi na mengi.
Maafisa wa polisi walilazimika kutumia nguvu kwa kurusha vitoa machozi kwa waandamanaji hawa ambao walifunga barabara wakidai idara ya usalama imechelewa kudhibiti duka linalouza dawa za kulevya kwa vijana na kusababisha maangamizi. Wakazi walifika katika duka hili na kufanya uvamizi huku wakirusha mawe ili kubomoa. Hamaki ya wakazi hawa ikitokana na madai kuwa mmiliki wa duka hili anafanya biashara ya uuzaji wa dawa za kulevya kwa vijana.
Kama mtu anakuja kwa hii mizigo mgeni, lazima tumtambue, tumregister kwa kitabu yetu ya mizigo.
Tumesema tu kwamba hatutaki hiyo biashara na hatutaruhusu kupitia kwa landlords wa hii soko.
Viongozi wa soko walisema kuwa walifanya maandamano hayo wakidai sauti zao hazisikizwi na walinda usalama.
Tumejaribu kuongea na viongozi, lakini wamejaribu na hatukuwa tunapata afueni.
Watoto wetu wanaharibika hapo. Hawa vijana wakianza kukula mkoka, wanaanza saa 12, wanafunga saa 6 ya usiku. Kesho yake wako mahali pale, manyumba za watu zinabomolewa.
Hata hivyo, naibu kamishna wa eneo hilo Peter Yegon amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa.
Hata wale maafisa ambao wametajwa, ikiwa ni kweli inapatikana kwamba wao wanafanya mambo kama hayo ambayo ni mambo ya aibu, then hata wao.
Frida Okachi, NTV.